Oye. Mimi kwanza nawapongezeni na nawashukuru sana. Kwa majina naitwa Rehema Ali Mlawa, ni mimi mwenyekiti wenu wa UWT wilaya hii ya Rufiji, ambaye mlionichagua nyinyi wenyewe kwa kula nyingi. Nimekuja na miguu yangu hii, lakini hata wajumbe wangu niliwaambia sio kwa miguu tu, hata kwa mikono nitakwenda kushukuru, kwenda kuambia asante. Karibu. Angalau ndugu zangu, neno asante linaonekana ni dogo. Shukuru sana Mheshimiwa Katibu na Mwenyekiti kwa mapokezi yenu mazuri na wajumbe wenu wa kamati ya utekelezaji, lakini nikupongeze vile vile kamati umeziunda, ni maagizo wote nawapongezeni. Mimi niseme ndugu zangu,
Sema.
Hii safari ambayo niliyokuja hii, kama sio dereva wangu naona tusingefika. Namshukuru sana kakaangu Mayani, nampongeza sana. Yaani Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri na amzidishie afya, ili mradi safari yangu hii ya mzunguko niwe nimemaliza, kwa sababu watu wana hamu kubwa ya kukutana na mimi, ya kuongea na mimi, ya kunong'ona na nyinyi. Lakini jambo kubwa ambalo nililokuja nalo hapa kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi zake kubwa anazozifanya mnazifanyaje? Mnaziona ndugu zangu. Nyinyi wala sio wageni. Kama mmeenda Ikwiriri jana juzi, mnaona wenyewe daraja pale linavyojengwa. Uongo kweli? Kweli. Hivyo wakati wa masika mtapata tabu pale ndugu zangu. Gari limenasa kule, watu nataka waende kule, gari limenasa huku, mtapata shida. Basi tumuombee na kumpongeza kwa sababu Mama Samia hafanyi moja na yupo pale kwenye dhamira ya kumuinua mama, kumtoa hapa alipo kumpeleka sehemu nyinginewe. Kama alivyosema baba yetu, lazima kidogo kuzidi. Na mimi nikwambieni, tumewaomba wa baba wengi na wababa kila tunavyowaomba mtuachie 25 tumpitishe Mama Samia peke yake tu. Lakini baba wamekubali. Mtaona mtajisikia uchungu kama mtanivunja moyo. Imefika eti ile 25 tuondoke tukapambane sasa. Ikiwezekana watu waone ushujaa wetu kuanzia sasa. Yaani mwana baba hata kama anataka aje kujaza ile fomu ya Mama Samia, aone ushujaa wetu uko mbele, amerudi nyuma, anamwacha Mama Samia peke yake. Uongo kweli? Anafanya kazi shule, zahanati, tunaona mambo mwelele mwelele. Na nionyeshe mnaona ndugu zangu, Shule, zahanati. Sasa hivi ni kuwahimiza watoto waende shule. Kubali kupambana mwanamke. Kufa na kupona ili mradi mwanao asome. Elimu ndio ambayo itakao kuja kumwezesha baadaye mwanao
ukapata kura.
Ukapata kura wewe, kwa sababu mimi hapa ni mwenyekiti leo wa UWT wilaya hii ya Rufiji. Lakini nikiwa mwenyekiti ninaongea na nguvu. Sijui mmenielewa? Nitakapofika umri mimi hata haya yote yatakuwa yamefanyaje? Yamesimama. Inabidi nitegemee nini? Kizazi changu. Mtoto hujampeleka shule, unamchukulia jembe wakati kani. Lazima tumuunge mkono Mama Samia. Lakini niwaambie ndugu zangu, Mama Samia huyu anafanya kazi, yeye yuko juu. Tuna kawaida ya kusemaga kusema kule juu kule kuzuri kule, lakini hapa katikati hapa. Hivyo sasa hivi tuna maneno haya. Mheshimiwa Mchengerwa jinsi anavyofanya kazi ndugu zangu. Maneno haya sasa hivi.
Mchengerwa oye!
Nataka niwagie siri moja. Dhamira ya Mheshimiwa Mchengerwa kutoka ambako aliko kwanza Mheshimiwa Mchengerwa ana shida. Labda ya 200 au 100. Sijui mmenielewa. Amejitosheleza, lakini hata siku ya dhamira yake ambayo anaokuja kugombea, mimi aliniambia nimeona kwenye jiografia Rufiji ndo kila kitu. Sijui huru, sijui nini, sijui chama hiki Chama cha Mapinduzi, wakati ambavyo wanasajili Chama cha Mapinduzi kutoka kwenye tano. Sijui unanielewa? Mheshimiwa Nyerere alitakiwa atimize idadi ya wanachama, angalau sina masomo sana lakini iko hivyo, naona hata baba atanielewa. Watu ambao waliojitokeza kwa wingi mpaka Mheshimiwa Nyerere anaenda kupata ule urais ni huku Rufiji.
Siami chama eh. Siami chama. Siami chama eh. Siami chama. Samia yupo eh. Nyerere yupo. Mlawa yupo eh.
Aliona kwenye ramani wakati anasoma ni huku Rufiji Mama Titi. Sijui mnanielewa? Akasema kwa nini nisiende Rufiji kisomo changu hiki? Ikaonekana kila kitu ni Rufiji. Mtu ambaye aliyekuwa shujaa Rufiji. Sijui nini uhuru Rufiji. Mpaka chama chenye cha Mapinduzi kinazaliwa Rufiji. Kwa sababu gani mpaka sasa hivi Rufiji iko nyuma? Lazima niende nikawainue wa Rufiji. CCM oye. Mchengerwa oye. Nia yake ni hii moja. Kumuona mwananchi wake wa Rufiji ana uwezo wa chochote anachotaka kukifanya. Anaijua Rufiji kama sisi kazi yetu ni kilimo. Amesema ana nia ya kumtia pesa mkulima mmoja mmoja. CCM oye. Siongei kama mimi najisifu. Ameweka miradi ya nyuki. Huku ndo kwenyewe huku. Huku ndo kwenyewe huku. Amesema wamama jitokezeni kwenda kwenye vikundi, milioni 20 ile anakuja kuigawa kwenye vikundi. Na nyuki wana pesa kubwa. Tunachotakiwa ni upendo tu. Kama hatujapendana mambo yote haya hayaendi, lakini tukipendana kila jambo linaenda. Na Mheshimiwa Mchengerwa kila wakati akija anataka tuone tuna matabasamu. Na kitu ambacho tunataka Mheshimiwa Mchengerwa kwenye Rufiji yake hii na Tanzania nzima avume. Mmenielewa sijui? Sifa. Anajua chochote atakachokifanya huku atasifiwa.
Sawa kabisa.
Ndio maana anatembea kifua mbele. Utaona ajabu tena Rufiji hii akatokea mbunge mwingine akaenda kujaza fomu.
Sema, sema,
Sema, siogope, sema. Sema,
sema.
Sema. CCM oye. Mimi niwaombe ndugu zangu, kila tunakopita tuwe tunamsemea Mchengerwa. Tukimsemea Mchengerwa ndo tumemsemea Mama Samia, kwa sababu Mama Samia kule kila kitu. Sijui mmenielewa? Kuna maneno tena ndugu zangu. Tujitahidi tumsemee mheshimiwa. Ukimuona mtu Mchengerwa anamsemea vibaya, pambana. Pambana. Kwa nini aseme vibaya? Yaani akisema siku hiyo pambana naye ili mradi siku nyingine asijirudie tena kusema vibaya. Hata haitakiwi Rufiji Mchengerwa kumsemea vibaya, sio kweli. Unamsemea vibaya kwa lepi? Nini unataka? Hakuna kitu kinachotekelezwa kwa siku hii. Lakini tuambieni wabunge wengi walikuwepo. Sio mnanielewa? Hivyo yupo mbunge ambaye anayefanana na kazi ambayo anaifanya Mheshimiwa Mchengerwa? Yupo ndugu zangu? Kwa nini tusimpe makofi yake? Kwa nini tusimpe kula zake? Lakini mimi naongea haya kama nasherehesha tu, nimepata siri kubwa huku kula haziharibiki. Na nna huku hata mtu huku atakayechukua huku fomu eti naenda kujaza ubunge. Mimi najua siri hiyo nishaipata tayari. CCM oye. Lakini hata hivyo madiwani wetu vitu akisema Mheshimiwa Rais, akisema Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa madiwani ndio wanaopambana. Hapa tunapeleka hiki, hapa tunapeleka hiki. Sijui mmenielewa? Hata mikopo vipo vikundi hapa ambavyo vilivyopata. Wakati ningeona furaha sana kama ungenionyesha hata watu wa vikundi wawili tu ambao waliopata 2025. Ingekuwa raha sana. Wangekuwepo na vikundi, lakini ipo. Ipo kwa sababu nimesoma nimeona wapo waliopata vikundi 2023. Isipokuwa kama wapo wengine ambao bado hawajapata. Ile mikopo kidogo imesitishwa kutokana na wenzetu tukikopeshwa tufanyaje? Hatulipi. Ile mikopo iko vizuri. Ilikuwa urudishe hata shilingi ambayo inaozidi kwenye riba. Ukigawa milioni 3 utarudisha milioni 3 ile ile. Ushagawa kwa mwaka mzima. Hivyo kama wewe mama ambao mjasiri unaoweza kupambana ukafanya biashara ili familia yako na wewe itoke, hivyo utashindwa kurudisha mkopo ule na wewe mwenyewe ukawa na mtaji. Eti bonge ndugu yangu, utashindwa kurudisha mwaka mzima. Ukirudisha ile pesa huku hauna tena mtaji, ushafilisika mpaka ukope nyingine. Hivyo kweli jamani?
Ataliyokunjika usoni, ataliyokunjika usoni.
Anakopa.
Atafanya biashara.
Atakunjuka, atafanya biashara. Mama yangu.
Karibu, karibu, karibu.
Unafanya biashara. Lakini imeonekana kidogo mambo anayaweka sawa. Sasa hivi wataruhusu tena, mikopo itakuwepo. Akina mama jitokezeni kwa wingi. Mwenyekiti wenu mimi nipo. Nitaenda kuwasemea kule. Nitaenda kulia na halmashauri. Lazima ndugu zangu, CCM oye.
Zangu mkurugenzi rafiki yangu, CCM oye! Ninaamini hata na wao wanajua kura ya Tanzania nzima sio Rufiji tu, ni nyingi ya kina mama. Sisi ndio ambao siku tunaoenda kupiga kura. Kwa sababu gani nisiwasimamie wamama? CCM oye! Mimi niseme kuna mtu amesema hapa, ni asilimia naikubali ya wamama, na ikiwezekana wa baba wakinichanganya sisi wa kike, yaani hapa mwambieni pole tu ya kuuma, lakini mimi kama mama nimekuja kutafuta kura. Wakinichanganya tu mimi nimewapiga. Ninaingia kwenye kamati ya siasa, mjumbe wenu. Ilikuwa mwanzo wanaweka watu wanaorudi majina watatu. Ile ni kisheria. Sijui mmenielewa? Majina yanayorudi ni matatu tu. Lakini walikuwa wenzetu wanaweka wawili wanamume, mwanamke. Jinsia imezingatiwa. Sio inakuja shule, zinakuja zahanati, mnawaachia tu hao wanatafuna tafuna. Nyinyi wa mama, CCM oye! Sitakubaliana na nyinyi. Nataka likija jengo, kwa sababu wanaweka kamati. Lazima kamati zile nyinyi mnakuwepo katika wale watu wenu. Na kama mnajua wapo, nendeni mkawaulize. Pale kuna 1 2 3. Kuna hiki na hiki na hiki. Mbona hatuoni kinaendelea? Lazima awaambie, lazima na nyinyi mimi nikija mnaambie. Kusema hapa imeletwa pesa lakini kuna watu hapa mimi nadili nao. Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa vijiji, mmenielewa eh? Nataka nianze kuboronga kuanzia huku chini. Kwenye kitongoji, kijiji 24. Nikipiga tu hapa wanawake wangu ile asilimia 75 kila kitu kishakuwa.
Sema na rehema ni kamanda. Ni kamanda. Mwenyekiti ni kamanda. Ni kamanda. Mwenyekiti ni kamanda. Ni kamanda.
Mchengerwa ni kamanda.
Ni kamanda.
Mchengerwa ni kamanda.
Ni kamanda.
Mchengerwa ni kamanda.
Ni kamanda.
Samia ni
kamanda. Ni kamanda.
Samia ni kamanda.
Ni kamanda.
Samia ni
kamanda. Ni kamanda.
Mama wenzangu.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.